Bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Serengeti Premium Light. Gonga Serengeti Premium Light, bia ya kwanza ya Kitanzania, light bia ya kwanza ya Kitanzania ni ladha kwa shilingi 1500 tu. Bana, tuko na Belle 9 kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. He's got a brand new record, he's got a brand new video of course. Yuko na G Nako na kwenye ENEWZ amefunguka kwamba hamjui Tox Star baada ya Tox Star kulalamika na kusema kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yamekuwa bited kutoka kwake na kuhamishiwa kwenye ngoma ya Belle 9, lakini pia melody ambayo anatumia Belle 9 kwenye rekodi hiyo pia imeibwa kutoka kwake. Ng'ombe kwenye ile video naye vipi? Belle 9 tuko naye kwenye ENEWZ.
Unaongea kitu ambacho sijawahi kukifahamu, yani sina taarifa, simfahamu mhusika, yani niko hapa kwa ajili ya ku release wimbo na video inatoka, so I'm happy kwa hii moment ambavyo inakuwa. So siwezi kurudi nyuma kwa sababu ya mtu tukaongea, kwa sababu watu wa hivyo wanakuwepo tu, lakini singependa sana kuentertain.
Ungependa sasa kuambia nini wasanii wengine ambao wanasubiri wasanii wakubwa watoke wafanye mambo yao afu wao ndo waone ile ndo reli ya kupitia?
Siwezi kuambia chochote sababu mtu akishakuwa hivyo kwanza tayari sio msanii. So mtu ambaye sio msanii inatakiwa awe shabiki. So maybe angekuwa shabiki ningekuwa na cha kuongea. Yeah.
Sawa, na hizo nywele vipi? Hivyo ndivyo ambavyo tumekuona ulivyo sasa hivi, na watu wajashangaa raundi hii kukuona hivyo, maana mwanzo Bleach watu walipiga kelele, hii vipi sasa hivi?
Hata sasa hivi bleach ipo pia, hii hapa ni bleach. Yeah. Ni bleach yote. So nafanya kubadilika. Watu wameshaniona nasuka sana, kwa hiyo kila siku nafanya style mpya. Na sio kwa sababu yoyote, yani ndo maisha yangu. Yeah, sio kwa sababu labda nimetoa project mpya. Yani nilikuwa niko hivi wiki mbili before, so nikasema hii style iko tofauti. Kwa hiyo naweza kuonekana nayo kwenye TV popote ninapokwenda pia. Yeah.
Na pengine sasa kwenye ushirikiano wenu wawili, wewe kati na mimi Mnako, nani hapo ambaye anatoa gharama zake kwa ajili ya studio na video?
Audio station na video zote kuna utaratibu kwa sababu G Nako yuko Weusi na mimi niko Vitamin Music. Kwa hiyo ni kampuni mbili zimeungana kwa pamoja tunafanya kazi. Lakini kuhusiana na hizo cost na nini ni ushirikiano wetu pamoja, yeye anachangia na mimi nachangia. Yeah.
Kwenye video pale kaangushwa ng'ombe pale.
Katika uhalisia, kwa sababu hatukupenda kuigiza sana ngoma ya kinyumbani na mashairi, mdundo pia wa kinyumbani. So tusingependa kuigiza. Tulifanya booking kabisa kwenye kile kijiji, tukaongea na mwenyekiti akatupeleka kwenye majengo ambayo tuliyachagua, tukaongea na wale wa Masai wakatuambia vitu ambavyo watahitaji, na bahati nzuri kulikuwa na mnada hiyo siku, kwa hiyo tukapata nafasi pia ya kuchinja ng'ombe pale, tukala nyama. So hakuna maigizo kwenye video hii.
Na pengine ile nyama iliyochinjwa pale, ng'ombe ile watu walikula, au nyingine iliyobaki mkabidi kama kuuza hivi kidogo, na nafahamu ng'ombe mkubwa kidogo.
Yule ng'ombe ukimwangalia ni wa kawaida na nyama ambayo ilipikwa pale, kwa sababu watu walikuwa wengi. Kuna watu ambao ni timu ambayo ilitoka Dar es Salaam, tulitoka na Costa ya Video Vixen ambao tulisafiri nao, na kulikuwa na company pia kutoka nyumbani Morogoro, cause video yote tumeshutia Morogoro. Na pia kulikuwa na wale watu wa kule, wale wa Masai sasa. Kwa hiyo kwa pamoja yule ng'ombe akamalizwa pale pale.